Kusema kwamba nimesafiri kutembelea, lakini kama kanisa bado ni ile ile, siendi. Jua kuna hitilafu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akiwa kule home anaenda kanisani, mnaenda pamoja, lakini amekutembelea hapa, afikiria anasema nini, nimechoka. Tembelewa leo for the first time, kwa mara ya kwanza. Amen. Sijui ni mvua inakuzuilia usinisikie vizuri ama ni mimi siongei vizuri. Nibadilishe lugha niongee kikwetu Kilingala. Amen. Wageni ambao ni kwa mara ya kwanza wainue mkono, yaani hawajakanyaga hili jengo kwa mara ya kwanza. Moja, mbili, tatu, nne. Amen. Amen. Pasta huyu ako na kawaida. Amen. Pasta huyu wa PEFA ya Shela ako na kawaida. Napenda wageni na kuwakaribisha kwa jinsi ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Au usiniangalie vizuri kama kuinua mkono, sitarudia kama Jumapili iliyopita. Amen. Wale ambao wameinua mkono wanunuliwe soda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtu wangu wa mkono angekuwa ashawafikia akawauliza mnakunywa soda gani, wakanunuliwa soda. Bwana Yesu asifiwe. Ama huku unaangalia utaniweka hasara, manake nikiuliza wengine wainue mikono watainua wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wameinua mikono watu wanne. Wameinua mkono walioketi nao, ama mnaanza kuona wivu? Ala ha. Wa huku hamjaalika wageni upande hii. Hamjaalika wageni upande huu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Neema imeshuka. Huku nimeona desert. Lakini kuwe desert. Tafuta mbili. Hebu tafuta mbili. Nikuone kama uko na macho kweli. Ingia ingia huko ndani ndani huko. Umepata mmoja ambaye atawaokoa hawa wasiwe jangwani. Ni watu watano. Kama huyo watano kunywa wewe hiyo ya tano, lakini utanilipa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona watu watano.
Yule mwingine ni Mama Kenansi.
Mama Kenani?
Mama Kenansi ameinua mkono.
Acha nikusaidie. Kuna yule mama simjui kabisa, sijawahi kumuona. Yule mwenye yellow. Amen. Tunaendelea vizuri. Karibuni wazee, ninatambua uwepo wenu sana. Hawa ni watu wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio ndugu zangu sasa, hawa waliosimama hapa ndio ndugu zangu hawa. Alafu hawa wengine wamebakia huku, naweza kuwaita watoto wangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukitoka hapa tukienda kule, tunaenda kwetu. Alafu wakiwa hawa wako kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wamenibeba. Kama hamjui, wamenibeba. Tumeshirikiana vizuri. Nakumbuka tukiombewa kama mzee wa kanisa, niliombewa na mzee ambaye tunashare surname hapa, anaitwa Gabriel Kombe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu tuliombewa tukawekewa mikono pamoja kama wazee wa kanisa na tukabeba ile kanisa, tukaanza kufanya uinjilisti, na katika harakati hizo mzee mmoja akang'olewa kule akaja akakwamishwa Mararani. Bwana Yesu asifiwe. Na ninafurahi pia, nilikuwa nikisema nikijiuliza uliza maswali, lakini saa hii ninafurahi kuwa mchungaji wa Mararani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunasonga mbele, haturudi nyuma. Amen.
Amen.
Karibuni sana wapendwa, kazi yenu tunaitambua. Amen. Kazi yenu ninaitambua sana, ila huwa sikosi kuwakosoa. Siwakosoi wote, nakosoa chairman. Manake ni mtu ambaye hata nikimkosoa leo hakasiriki, kesho tuko pamoja, tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa natarajia leo nione hapa wababa wa kutoka Satellite, sijaona hata mmoja. Nilikuwa natarajia nione hapa wababa wa kutoka Minarani, sijaona hata mmoja. Angalau basi hao, pasipo kuwataja wale wa kule mbali, Manda Maweni, Manda Airport. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii huduma ni nzuri, na hii huduma hii huduma inafanywa na wazee hawa wa baba, wanajiita wa baba, lakini inaitwa huduma ya umishonari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe unashiriki kanisa inaitwa SHELLA PEFA Church, ilianzwa kwa njia hii ya umishonari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor huyu ambaye anasimama mbele yako leo hakuwa amekuwa pastor. Amen.
Amen.
Alikuja huku kama missionary aje ahubiri injili, ikibamba watu wakipiga nduru yeye aondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ilibamba sana.
Ikibamba sana wakapiga nduru akakwama.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii huduma ni ya maana sana. Ninatamani yani nione watu wanashikamana na director wa wanaume. Manake kama kuna maono ambayo nimeona kwamba ameyabeba, haya asikose kujulia hali makanisa yale ambayo tayari yaanzishwa, basi yanaendeleaje katika vikao kwamba kanisa haina, wanasema twendeni basi tukaone kwamba hakuna wazee. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana kwamba wanaenda mahali ambapo hata mapokezi hakuna, lakini twendeni. Alafu wana habari wanasema tulipoenda kuona hakuna wazee, tukapita vijijini tukapata wazee wawili tukawaachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata najua kwamba hata walipokuja hapa walitenda mema, na walivyokuja hapa pia watatenda. Amen.
Amen.
Hata leo ama vipi? Amen. Nikiona hivi najua ndio maana leo nimevaa short sleeve. Yaani nipigwe na kibaridi pale nitulie. Amen.
Amen.
Si kawaida yangu. Huwa nakuja hivi nilivyo nikija kwa ushirika. Amen.
Amen.
Lakini leo nimekusudia kwa sababu nilijua kwamba sasa kunatembelewa na mimi si kiongozi wa baba. Mimi ni memba wa baba. Amen. Kwa hivyo niko pale chini.
Amen.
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 Niwasikize wamesemaje. Sikize kina Mzee Gabriel, kina Philip, hawa chairman wa wazee, na hawa madirector waseme. Amen.
Amen.
Alafu mtu mwingine akaniambia, ukipenda kukaa na wazee akili yako itakomaa zaidi ya umri wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si afadhali akili yako ikomae zaidi ya umri wako kuliko akili yako iwe changa zaidi ya umri wako. Bwana Yesu asifiwe. Uko miaka 40 lakini bado unacheza lenga lenga. Poleni. Ni hiyo ya kufanana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana wapendwa, jisikieni huru. Mkija huku mmekuja home by the way. Ndio maana sasa nimeanza kuwabagua wengine, siwezi kuwanunulia soda juu mmekuja home. Amen. Ni poa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nataka tuende katika kipindi cha neno la Mungu. Kwa hivyo naamini umejiandaa hapo ulipo. Amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Alafu ninataka nitumie nafasi hii kumwalika tena director wa wanaume. Hapa mambo inafanywa ki men men. Aje hapa mbele ili angekuwa amefika basi director wa wanaume. Atatukaribishia mnenaji huyu. Sisi wengine nimewasimamisha. Haina haja kwamba tutoane jasho, tumesweti vya kutosha. Amen.
Amen.
Masaa yameenda. Nataka tu tuchanganye mikono yetu.
Wakati atakapotuambia huyu director tufanye hivyo ili kumwalika yule ambaye atatupatia ujumbe wa leo ambao Mungu ameutayarisha kwa ajili yetu. Karibu director.
Mnanitia wivu. Bwana asifiwe. Yaani vile nasikia moyoni. Yaani hapa mambo yako very organized. Si Mungu awabariki tu. Kwa hivyo tutapiga tu makofi, makelele, shangwe mtumishi wa Mungu anapokuja kuchukua madhabahu. Tuanze. Karibu mtumishi wa Mungu. Acha tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua Jehova. Baba yangu, umekuwa mwema kwetu Jehova, katika hiyo miezi, miaka na masiku Jehova, jira na masaa Jehova, tumekuona ukiwa Baba yangu mwema katika maisha yetu Baba. Utukuzwe na uinuliwe Jehova Jireh, sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova Jireh Baba yangu. Asante Baba yangu, umetufikisha Baba yangu katika hii madhabahu yako tukiwa salama Jehova Jireh Baba yangu. Tumekutana Baba yangu na washirika wengine Baba yangu, wote wakiwa na amani na furaha, Mungu wangu Baba yangu. Utukuzwe milele na milele Baba yangu. Uinuliwe Baba yangu, o Jehova na like you, o Mungu wa ajabu Baba yangu. Asante kwa furaha ile umemwaga hapa Jehova Jireh Baba yangu. Tunajua Jehova Jireh siku ya leo Baba yangu kila mmoja ataenda kubarikiwa Jehova Jireh Baba yangu. Tunajua kila siku Baba yangu siku ya leo Baba yangu kila mmoja Baba yangu ataenda kusikia kutoka kwako Mungu wangu Baba yangu. Hakuna yule atatoka bila ameingia bali Jehova Jireh Baba yangu atasema kweli Mungu umeshamtembelea Mungu wangu Baba yangu. Samehe dhambi na makosa ya kila mmoja Mungu wangu Baba yangu. Ili Baba yangu hii ibada Baba yangu iwe na manukato mbele zako Jehova Jireh Baba yangu. Asante Baba yangu hata kwa mtumishi wako ambao umemsimamisha Jehova Jireh Baba yangu. Tunajua yeye tu ni chombo Jehova. Tunajua tu ni chombo mbele zako unaenda kukitumia upendavyo Mungu wangu Baba yangu. Jehova Jireh Baba yangu, yale atanena Baba yangu, wacha yatujenge Baba yangu. Wacha tukujue zaidi Mungu wangu Baba yangu. Wacha tubarikiwe zaidi Jehova Jireh Baba yangu. Wacha tuenende Baba yangu kila sehemu Baba yangu. Tukisema kweli Mungu unaweza Jehova Jireh Baba yangu. Mtumie upendavyo sababu Jehova yeye ni tu ni chombo chako Baba yangu. Tutakutukuza, tutakuinua Baba yangu. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Karibu.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Kweli yanawezekana, yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Kweli yanawezekana, yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Mnaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mahali palipo Bwana, palipo Yesu, palipo Roho, yote yanawezekana. Na katika Biblia inasemekana mahali mitume walipoenda na hawakupokelewa, waliambiwa wafanye nini? Wakukute vumbi ya miguu yao.
Tafadhali, sisi hatujakukuta miguu, ni vile tumenyeshewa njiani, tumekuja na tukapokelewa. Msije mkaona mahali tumekaa kuna mchanga mkasema tumekukuta mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumekuja na tukapokelewa na tumepokelewa vizuri sana. Lakini mahali tumekuja na manyunyu manyunyu, viatu vyetu vikapata mchanga. Kwa hivyo hatujakukuta mchanga. Laana, tumeleta baraka. Bwana asifiwe sana. Ni nani anasikia kubarikiwa? Nimesikia wazee wamekuja hapo mbele na wengine wamesalimiana, hata mchungaji akasema, kila mmoja akiongea anasema nimeokoka. Na leo nataka nikuulize, wakati unasema umeokoka, fanya nini? Umeokoka ama umeokolewa? Na huwa ninapenda, mimi ni mwalimu wa neno, ninaweza chukua muda kidogo sana, ama saa zingine nichukue kifungu kimoja tu nikieleza kwa ufasaha kulingana na vile Roho wa Mungu ananiongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo kibali kile Mungu alichonipa, karama ilinipa ya neno, ya mwalimu. Kwa hivyo wakati unasema wewe ni mwana wa Mungu, uliokoka ama uliokolewa? Mimi nimeokoka, mimi nimeokolewa. Mtaragwe? Lakini hapo tutuambia nini? Tuanze na wewe, siwe ni jamani wetu. Hapo umesema nini? Mimi nimeokoka. Mchungaji.
Nafikiri nikutafsiria Kiswahili. Nimeokoka manake yule Mwokozi alipokuja alitaka kuniokoa, hakutoa na nikukubali. Kwa hivyo ile kutoka pale nimeokoka, lakini ilifanywa na mtu mwingine.
Niliokolewa. Maana yake uliokolewa.
Aliniokoa, aliniokoa na nikakubali kuokoka,
Bwana asifiwe sana. Shemeji ataka kunichanganya.
kutendewa na kutenda.
Nimesikia ameimba wimbo mzuri sana, lakini nilikuwa nasikia Mlungu na Mvera hapo, pengine sikuwa nashika. Manake mimi nimeoa Malindi, huwa ninasikia kingine kikimbia sana inanipita. Kwa hivyo, lakini huo wimbo ningependa kujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunasema we are born again ama tumezaliwa upya, wakati tunasema sisi sio wale tuliokuwa, maana yake ni nini? Yohana 3:1 na kuendelea pale. Nataka msomaji ambaye atanisomea kwa ufasaha. Nataka msomaji ambaye ako na kipaza sauti na anisomee kwa ufasaha. Tafadhali. Yohana 3
Yohana 3.
kifungu cha 3. Yohana 3:1 yani kuendelea.
Tutasoma kitabu cha Yohana 3 kuanzia mlango ule wa kuanzia mstari ule wa kwanza. Panasema hivi: Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ngoja kwanza. Alikuwa Nikodemo mkuu wa nini?
Wa Wayahudi.
Alafu
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo.
ngoja kidogo. Huyu jamaa kwa kutaka kufunika yale kwa sababu ya yale mambo, kile cheo chake, hakutaka kwenda mchana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inasemekana alimwendea nini? Yaani ule wokovu anautaka, anauona, anaona ule ukweli, anasema Hakuna mtu anaweza kufanya haya mambo ambayo unatenda isipokuwa ametoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vijana, ningependa tuwe na mkutano mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yale mambo unatenda, ndio mchungaji alikuwa anasema hapa, wakati unakaa pale mtaani, ni matendo gani unafanya ambayo yanaweza kuvutia mtu kanisani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na Nikodemo kama mkuu wa Mafarisayo akaona yale matendo Yesu anafanya na ile miujiza anafanya, akamwambia kwa kweli yale mambo unafanya hauwezi kuyafanya kama mtu hawezi kuyafanya kama hajatoka kwa Mungu. Hebu tuendelee.
Mtu awezaye kuyafanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia,
Ngoja, underline that. Mtu asipofanya nini?
Zaliwa mara ya pili.
Usipofanya nini?
usipozaliwa mara ya pili
Usipozaliwa mara ya pili
Hauwezi kufanya nini?
kuona ufalme wa Mungu.
kumwona Mungu.
Nataka utie mkazo katika kuzaliwa kwa pili, ndio tukaweze kiendelea pale. Kuzaliwa kwa pili ni nini? Aendelea.
Ndipo akamwambia, awezaje mtu akiwa mzee kuingia tumboni mwa mama mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Yaani huyu mtu anajaribu kuelewa, yani anajaribu kuelewa uzito wa neno la kuzaliwa mara ya pili. Inakuwa kizungumkuti kwake. Maana yeye katika ufasaha wake ama kiutu wake anajua mama akibeba mtoto miezi 9 anafanya nini? Sasa utazaa mtoto, huyo mtoto atazaliwa tena upya namna gani? Lakini nataka kukuambia, hebu nenda katika Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza,
kifungu cha kwanza nafikiri mstari wa 18. Hebu nenda pale.
Wakorintho wa kwanza,
Kama si mimi napotea. Wakorintho wa kwanza kifungu cha kwanza
naam, mlango wa kwanza
na mstari wa 18.
mstari wa 18.
Nasema nini?
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Yeah.
Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa.
Unasikia? Utarudi pale kwa Yohana. Nilikuwa nataka kukuambia chenye kilikuwa kinamchanganya Nikodemo. Maana alikuwa mtu anaheshimika, lakini haya mambo ya kuwa mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili hakungeweza kuyaelewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anajaribu kuelewa huyu mtu amekuja, yani wewe unalala njaa, lakini unasema mimi nina tumaini la kesho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anakuja anakuletea deal, anakuambia tufanye hivi, unamwambia nimetosheka na kile nilicho nacho, lakini wakati huo mtoto wako amefukuzwa shule. Anajaribu kuelewa akili yako inafanya kazi, ama wewe ni kichaa, ama ni wewe kuna nati umepungua katika kichwa chako. Maana neno la msalaba ni upumbavu kwa wale wanaopotea. Tuendelee na Yakobo, Yohana.
Yohana mlango wa 3 kuendelea 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma uendako.
Hapo tu mimi nilikuwa nataka hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kidogo. Asante. Kinachozaliwa mwili mwili. Sijasikia?
Roho.
Ni uzaliwe katika maji na uzaliwe kwa roho, huko ndiko kuzaliwa upya. Halo.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunapowaambia watu mimi nimeokolewa, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, unasema nini? Umezaliwa mara ya pili katika maji na katika roho. That is the question. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haina haja ya kujaza watu kanisani hapo mchungaji, na hata watu, mtu anaposema ameokoka hajui nini. Nilipata huo ujumbe siku nilikuwa nasafiri nikitoka Nairobi na nikakuja nikapata kumekuwa na ajali mahali. Tukakaa hapo masaa 6 pale Sultan Hamud. Na wakati nimekaa hapo, nimekaa, huo ujumbe ukaja. Ya, watu wanaelewa, wanajielewa wakati wanaposema wameokoka. Unapoamka uende PEFA, uende JCC, uende AIC, uende SCK, uende mahali popote, unapotaja Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, unajielewa unamaanisha nini? Siku moja tunangojea bado basi. Kwa sababu tumeambiwa kuzaliwa kwa pili ni kwa maji na nini?
Na roho.
Na si roho na maji. Ni maji na nini?
Na roho.
Mambo ya Biblia inaendana hivi. Nataka niwafundishe kitu kingine katika kuzaliwa. Kina mama we, kina mama kuna kitu naomba kuwauliza. Wakati unapoenda pale kujifungua, kuna mambo matatu ya lazima. Jambo la kwanza ni nini? Mimi hufundisha nikiuliza maswali na msiniangalie hivyo ni kama hamjawahi. Kitu cha kwanza ni nini? Kitambo mtoto atoke, kunayo mambo matatu ni ya lazima. Kitu cha kwanza, kama hutaki kuniambia, ukiniangalia usifunike macho na uniambie. Mimi nawauliza na ninawauliza vizuri. Ni wangapi hapa kuna watoto? Kama umeshajifungua mtoto nionyeshe kwa mkono hivi. Haya, wewe ambao umeinua mkono na ambao hujainua mkono na Mungu amekupa mtoto, utanielezea. One, wakati unaenda unajifungua mtoto, kunayo mambo matatu ambayo ni ya lazima. Three things ambazo ni lazima. Moja ni nini? Mama niambie moja. Kitu cha kwanza, kuna kitu chenye kinaanza cha kwanza. Achana na hiyo. Kuna mambo ya kimwili. Nataka nikutoe katika kimwili kwenda katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza ni nini? Na wanaume msiniambie hamjawahi zaa.
Tumbo linauma.
Eh? Thank you. Kitu cha kwanza ni uchungu. Kitu cha kwanza ni nini? Unasikia uchungu umekukata chwe, unajua kimeumana. Kitu cha kwanza ni nini? Unasikia uchungu, unajua siku zangu zimefanya nini? Zimefika, ama wakati wangu umewadia. Kitu cha pili ni kuna kitu ninatafuta, nakwambia kuna vitu vitatu vya lazima hata kabla ya usukume mtoto ukajifungue. Ukishasikia uchungu, kuna jambo lingine hufanyika. Jambo la pili,
Cha chupa ile ya
unavuja maji. Ukweli ama urongo?
kweli.
Ehe.
Cha tatu nasukuma.
Unasukuma. Unaposukuma mtoto akitoka kunakuwa nini? Ati? Hebu sema, usiogope, usiogope. Tunasomeshana hapa kwa sababu ni tutarudi kwa Biblia na itakuwa pale.
Kuna jambo lingine moja, kuna kitu kingine moja kimebaki. Moja tu.
Kuna ile nyumba ya mtoto.
Si hiyo natafuta. Amesemaje huyo dada? Akiwa mjamzito na anaenda kupata mtoto, kuna mambo matatu muhimu sana. Ni vile tunajifanya, na hiyo kujifanya haitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza ni uchungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili, katika ile harakati za kujifungua kuna maji hupasuka. Ukweli urongo? Na jambo la tatu ni damu. Hizo vitu ziko kama ziko? Na baada ya hayo mambo unapata nini? Unapata mtoto. Nataka tuende kwa Yohana, kama sio mimi nimesahau, 19:34.
Kitabu cha Yohana mlango ni wa
19, let me confirm kama ndio hiyo, ndio nisiwapotoshe. 19:34 kwenda 36.
34 hadi 36.
Inasemaje?
Lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Basi. Alafu
naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki.
Ngoja tu, nataka urudie mstari wa 34.
34. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Ikatoka damu na
maji.
Yesu ili tukaweze kuzaliwa upya alipitia ile process ya mama kujifungua mtoto mpya. Alipigwa misumari, akapigwa mijeledi, akasikia uchungu. Alipodungwa mkuki katika bavu zake, kulitoka nini na nini?
Damu na maji.
Hicho ni kizazi kipya ama si kizazi kipya? Huyo ni mtoto mpya amezaliwa ama si mtoto mpya?
Mtoto mpya.
Unajua, nilikuwa nataka tuelewane. Unajua sio ati haya mambo hatujafanya na tunajua. Sasa wewe ni mama na umejifungua na hutaki kusema, na mimi nataka kukufundisha uelewe kana kwamba wewe Mungu amekupa kibali cha kufanya kuleta uhai katika hii dunia, kama vile Yesu alitufanya upya katika kuwa na uchungu, kukatoka maji na kukatoka damu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mmekimya hivyo kwa sababu hamuelewi ama nimeongea mambo ambayo hayastahili kuongelelewa. Pastor labda atanifukuza nikitoka hapa nisiwahi hubiri. Lakini wakati tunaongelelea wokovu, hatuwezi kuwepa kuwa ishara ya uchungu Yesu aliyopitia. Hatuwezi kuwepa ishara ya maji ya kutuosha dhambi zetu ili tutakate kama theluji. Hatuwezi kuwepa damu iliyomwagika katika kupigwa kwake misumari na nini na mijeledi, ili ikasimame kwa niaba ama ikawe badala ya zile zilikuwa zinatolewa dhabihu za mbuzi na kondoo. That was the reason why Jesus had to go that. Hello?
Hello.
Ndio ukaweze kuzaliwa upya na mimi nikazaliwe upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mtu anakuuliza, wakati umesema wewe umeokoka, when you say you are born again, Kizungu tunasema mimi nimezaliwa upya, unamaanisha nini?
Sijui kama siku ya leo umeelewa kuzaliwa upya kunamaanisha nini. Yesu alikuzaa upya, ukatoka kule kuzaliwa kulikozaliwa na wazazi wako, ukazaliwa katika kiroho, akasimama kwa niaba ya, badala ya ufe wewe msalabani, ikakuwa ni yeye afe ili ukakuwe na uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikapewa nafasi ya kubadilisha mambo ya sherehe za Pasaka. Singeambia watu wafunge. Tumekuwa na mambo ya kufunga sana wakati wa Pasaka, lakini wakati wa Pasaka tungeifuatilia vizuri na tukasoma kwa kiundani na tukaiangalia kiroho sana na kiundani. Mimi huiona kwingine, mchungaji, mimi huona Pasaka ni wakati wa kutoa, kupea. Pumzika ndugu yangu, nitakuja. Ilikuwa wakati wa Mungu kutoa kilichokuwa cha dhamana zaidi kwake ili mwanadamu akaweze kuokolewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sioni kama ni wakati wa kujinyima na wakati wa kuwa na huzuni na wakati wa kujinyima. Sikatai tufunge na tuombe, lakini Pasaka kwangu huiona kama wakati wa kupeana, wakati wa kupeana upendo kwa ndugu zetu, wakati wa kupeana msamaha kwa ndugu zetu, wakati wa kujitoa katika kazi ya Mungu, wakati wa kutenda mambo ambayo hatuwezi huwa hatutendi wakati mwingine, maana ni wakati wa kwenda hatua zaidi ya ile kawaida tumezoea. Sijui nimeongea Kizungu ama Kiswahili hawajaelewa ama ni niongee Kigiriama ama mimi sielewi kuongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninasema hivi, huu wakati wa Pasaka ni wakati wa kujitolea, kwenda hatua zaidi ya kawaida ya kujitoa na kutoa, ili tukaweze kuiga mfano wa Mungu ambaye tunajiita watoto wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mimi na watoto wangu, hasa huyu msichana mkubwa, tumefanana sana kwa sura kulingana na vile watu wananiambia. Na mamangu alikuwa anaona ni kama niko na shida. Si unajua zile vijana unasikia amezaa na msichana wa fulani. So ikawa mama hajawahi letewa kesi yangu nyumbani, akawa anaona ni kama kuna shida mahali. So tukikaa tupiga story na yeye ananiambia, mbona wewe sijawahi letewa mahali wewe shida kesi yako nikapeleka sukari mahali, mwanangu kuna nini? Mimi namwambia kuna kitu kibaya. Ananiambia, mimi sijaletewa maneno nikapeleka sukari, mbona kuna nini babangu? Lakini wakati huo msichana alizaliwa na anaposimama, in fact akaingia hapa, utaona kama ni dada. Wakati alizaliwa na akamwangalia, alisema na kwa kweli huyu ni wewe. Akajua sina nini? Sina kasoro. Na wale wengine waliofuatana wakafuatana hivyo hivyo. Maana walikuja kama stairs ABCD. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
What am I saying? Kama tunataka kufanana na Mungu ambaye tunajiitanisha na yeye ambaye ni baba yetu, wakati huu alipotoa kilichokuwa cha dhamana sana zaidi kwake, ambaye ni mwana wake wa pekee, ni kwa nini tusipindua hata mawazo yetu tukatoa Tukajitoa, tukapeana msamaha, upendo, uvumilivu na wengine. Unajua kuna watu, mtu anasema ameokoka, lakini mnaweza kaa ukwambie, unajua hii wokovu unaweza weka hapa kwanza tumalizane na wao, alafu baadaye nitaurudia. Ama mjaisikia mchungaji? Hujailetewa kesi kama hiyo? Ushasikia hiyo? Nduri anaweza kuja hapa kwambie mchungaji, unaona hii mambo wewe unasema hii. Francis amekuja na amekuja sana. Tafadhali nishikie hii Biblia yangu. Wacha tuende tudili na Francis. Alafu nikimaliza nitarudia Biblia yangu. Mimi nakwambia ziko. Those cases are there. Mtu hajakita mizizi katika wokovu, yeye bado ako katika ile hali ya zamani, hajazaliwa upya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni nani ameelewa maana ya kuzaliwa upya? Kama umezaliwa upya na umeelewa maana, wakati unaambia mtu umeokoka na umezaliwa upya, yaani wewe si kiumbe kipya, yaani wewe si kiumbe kile cha zamani. Ni nani ameelewa hiyo? Hebu nionyeshe kwa ishara ya mkono. Na kama hujaelewa mimi nitarudia. Na usiinue mkono kama hujaelewa. Mzee Chobe, ni wapi hujaelewa?
Ongeza zaidi kwa msaada kwa wengine, mimi ni kawaida yangu.
Eh?
Ongeza zaidi na wengine
Mimi sijaona ukiinua mkono, kwa hivyo nimeona hujaelewa. Niulize ni wapi?
Eleza hapa kwa kuwekwa mkuki na maji na damu na kufa kwake.
Ehe.
Amezaa vipi?
Amezaa vipi? Nataka enda kwa Warumi 10:10.
Kitabu ni cha Warumi
10:10.
10:10.
Inasema nini?
Nasema hivi. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Haya, keti. Mzee Chome, umeelewa? Umeshikanisha hizo mbili ama bado? Amesema kwa moyo mtu, soma tu kama umeketi, kuna shida.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Kwa moyo mtu huamini
hata kupata haki,
hata kupata haki,
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Na huwa tunapata wokovu kutoka kwa nani? Wajua, eh? Kuna umeinua mkono sema. Maana nimesema katika kudungwa mkuki sisi tumezaliwa upya. Sawa sawa? Tumetoka katika ule uzao, tumetoka katika ule uzao ulikuwa wa kifo, tukakuja katika uzao ambao si wa kifo tena, bali ni wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuelewane hapa. Wakati Yesu anapotundikwa msalabani, alikuwa mikono yake iko namna gani? Sawa sawa. Yeye amekaa katikati, mwizi upande mmoja na mwizi upande huu mwingine. Mmoja akatubu, mwingine akamkejeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliyemkejeli akafanya nini? Vile yake ilienda. Ule aliyetubu ikafanya nini?
Kasamehewa.
Katika Yesu kuwa katikati, alikuwa atutoe kwa ugumu wa mioyo yetu, kwa ule alikuwa mwanamkejeli, yeye awe sadaka hapa katikati, atuunganishe na uzima kwa wale wanaotubu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoka katika mauti awe sadaka ya mwisho ya damu, ili tuvuke katika uzima wa milele.
Amen.
Ili tunaposikia habari za Yesu Kristo ambazo ni habari njema, the good news of Jesus Christ, ambazo ndizo habari sisi wa mishonari tunapeleka, tukaamini kwa mioyo yetu Na tukakiri kwa vinywa vyetu ili tukaweze kuokoka.
Amen. Amen.
Na hapo ndipo Yesu alipotuzalia.
Amen.
Maana hakuna kuzaa bila damu, hakuna kuzaa bila uchungu, hakuna kuzaa bila maji.
Amen.
Tuko pamoja? Bwana Chome, naomba tutembee na wewe. Maana utakuja kufundishwa, utaweza kuuliza maswali. Sasa tumeelewana vile anapoweza kufafanuliwa vitu zingine ambazo siku ya Jumapili kama siku ya leo za katika kudungwa mkuki. Yeah?
Mimi nimeelewa.
Umeelewa? Ndio maana nasema ukipata nafasi ya kuwa katika Bible study hautaweza kuzifanya. Hello? Kitu cha kwanza, hakuna kitu muhimu katika kanisa kama Bible study. Sijui kama kuna mtu mwingine amechanganyikiwa. Huyu mzee mimi najua hajachanganyikiwa. Ameulizwa kwa niaba ya mtu mwingine. Halo? Huyo namjua ni mwalimu wa neno. Kwa hivyo najua hajachanganyikiwa. Shida ni sisi. Hiyo nini iko na echo kiasi. Shida huwa ni hili moja. Nimeokoka ama ninataka kuokoka, ninafuata njia zile Mungu anasema ama ninaona ninafuata, alafu bado kuna mambo nimeshikilia na sitaki kuachilia. Mimi nilikuwa mtu wa hasira sana. Hasira, sema hasira. Nilikuwa mtu wa hasira ile mbaya, yani unaweza nikosea ninyamaze, uone uso umebadilika na kitambo ushtukie. Nilikuwa na kuna kustama inaitwaje, kigugumizi. Sasa nilikuwa na kigugumizi, sasa ukiongeza hasira sitaweza kuongea, so nitakuongelesha magumu. Na tukienda katika uraibu wa kulewa, twende tulewe na uende ulete fujo, mimi nitakuacha tu hata niende zangu, sitakuwa na fujo. Lakini nitakuamsha saa 10 usiku kama huna habari. Nduri, niambie tumeenda jioni, tumekunywa pombe na wewe na mimi tumeenda, alafu wewe ni rafiki yangu, alafu nikuje nikubishie saa 10 asubuhi. Bwana Nduria, vipi? Ni nani? Ni Francis. Nakosa kunifungulia? Si lazima utanifungulia. Ukunifungulia ile mangumi nitakutwanga my friend. Na unajua umeamka usingizi. Wewe hata huna habari kuna mtu alienda kulala na hasira zako. So that is the kind of a person I was. Nilikuwa nimeshinda hata Wameru. Unajua Mmeru ako na hasira. Anaweza Mmeru anatumangwa na mwingine. Anamwambia nikatie huyo. Hata uliza kwa nini amefanya nini? Anamkata alafu anamuuliza alikuwa amefanya nini? Thank God wameokoka. Ndaragwe. Ni uongo ama si uongo? Ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? Si ni kweli. Wao wanakaa wamebeba panga tu, na mtu akikasirika na mwingine anamkimbizana na yeye, kama mfikie anaambia mwenzake huko mbele nikatie huyo, anamkata. Akishamkata anamkuja kumuuliza na alikuwa amefanya nini? Kwa sababu kwao kukata mtu si shida. So kuna mambo tunahitaji wakati tumezaliwa upya tuachilie ili tukaweze kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wakati wewe ni mwana ama wewe ni mke ama wewe ni bwana katika nyumba yako, mume katika nyumba yako, kuna mambo unapaswa kukata. Wakati ulikuwa kijana, haujaolewa ama hujaoa, kuna mambo ungefanya, lakini ukiingia katika ndoa kuna mambo unapaswa kukata ili mkaweze kuelewana katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome hapa kidogo. Marko 10:17-22.
Kitabu ni cha Marko 10
Mstari wa 17. Nasema nini?
Mstari wa 17 panasema hivi.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu
Mwalimu mwema, Reverend, mchungaji, wewe wajua wewe ni mtu mzuri sana, wewe unafundisha vizuri sana. Na mimi unaona mimi nataka kwenda mbinguni. Unajua nataka hii kanisa tujenge na wewe. Unajua, so ukimwambia haya, unataka tujenge hii kanisa tumalize, okay. Zile vitu uko nazo nenda uuze, uje tujenge hii kanisa tumalize. Haya, endelea.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Kwamba mimi hayo yote utotoni mwangu.
Yesu akamkazia akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Na kitu sijui kama tafsiri yangu ndio tofauti ama Bwana 10, si Bwana ni Marko. Hebu niangalie Marko 10:17.
Marko 10.
Ngoja kidogo kidogo tu. Yesu akamkazia macho akampenda. 21 akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake. Lakini swali ni hii mali kwa huzuni, kwa sababu alikuwa mali. Yesu inakuzuia kuzaliwa upya, umeikwamilia kiasi. Akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake cha kwamba hauwezi kuzaliwa upya. Hii jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia. Mali umeiweka kipaumbele kuwa hata ufalme wa mbinguni. Mimi sijasema usikuwe na mali. Hata mafunzo ya katikati ya wiki hauwezi kufunga duka lako, hauwezi kuomba ruhusa kazini ukakuja mimi ni Mkamba, kwa hivyo mkisikia nikishirabu Kiswahili msijike. Sasa mimi ni Mbara, mtafanya nini? Wakati una shughuli zako unaomba ruhusa, ukweli urongo? Lakini ikifika ni maombi, my choice. Hello? Kwa hivyo kuna mahali haujaokolewa bado, kuna mahali umepungukiwa bado. Kwa hivyo ni vizuri, mimi ninaomba siku ya leo, kama unasema umeokolewa na Yesu Kristo, ukakuwe kiumbe kipya, kiumbe kinachofanya mambo tofauti na jana, kiumbe kinachofanya mambo tofauti na asubuhi, mtu anayenena maneno tofauti na jana, mtu anayekaa vikao tofauti na za asubuhi, mtu anayefanya kazi yake na biashara yake kwa njia tofauti. Kama ulikuwa unafanya dili za biashara ndio upate faida, enda na njia inayostahili mbele za Mungu, kwa sababu kuna jambo huwa nauliza, chenye unachofanya, chenye unachonena, kikao chenye umekaa, kama Yesu angekuja ungeendelea kufanya hivyo? Wakati ile biashara unafanya, Yesu akakuja, utamkaribisha ingie ndani? Vile vikao unavyokaa, yale maneno unayofanya, Yesu akaja, utaendelea? Vile unamtendea mke wako wanaume, vile unaomtendea mume wako, Yesu akawa siku ya leo na kutembelea nyumbani, utaendelea? Wakorintho wa pili nikimalizia 5, kama tulisoma hiyo. Tulisoma hiyo Wakorintho.
Bado.
Wakorintho wa pili 17, Wakorintho wa pili 5.
Wakorintho wa pili 5 ngapi?
Tujasoma hiyo? Sorry?
Bado.
Bado. Haya, hebu tusome hiyo.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 5 mstari
17.
17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Aha. Ngoja. Enda mbio sana. Mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
ukiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya. Masengenyo ni ya nini sasa na uko kwa Kristo? Uzinzi ni wa nini na uko kwa Kristo?
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Asante sana. Ya kale yamepita, tuache. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekuwa ndani ya Kristo. Sisi tumeokolewa na damu na maji na uchungu wa Kristo kutundikwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yesu anasema mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Yohana 15:1 na kwenda hapo chini inasema nini?
Kitabu ni cha Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza.
15 Inasema nini?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ngoja. Nyinyi mmeshakuwa safi kwa lile neno mfanya nini?
Nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokuwa ndani yangu.
Thank you. Hatutaweza kuzaa matunda yoyote kama hatutakaa ndani ya Yesu. Maana neno la Mungu linasema hivi, hakuna wokovu, hakuna wokovu mwingine ila katika jina la Yesu Kristo. Ndio, hakuna wokovu mwingine ila katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama unatafuta wokovu mwingine, kuna Yesu, kuna Wanyonyi, anaitwa nani? Jehovah Wanyonyi. Kuna sijui nani, kuna sijui nani, anaitwa, kuna mwingine wa Tongaren, kuna mwingine wa Shakahola pia. Lakini hakuna wokovu ambao utazaa matunda, na sio matunda tu, lakini matunda yanayodumu. Yaani hata ukifa, watu wapeane ushuhuda, mtu aseme kama sio fulani mimi singeokoka. Nilipoona maisha ya fulani ndio nilitamani wokovu. Nilipoona mwenendo wa fulani na maneno yake, mimi ndio nilitamani wokovu nikaokoka. Nilipomuona mwenendo wa fulani vile alivyokuwa anakaa, ndiyo iliyonibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nitoe ushuhuda kidogo kabla sijakaa. Nimemaliza, lakini nitawapatia ushuhuda mdogo. Si nimewambia mimi nilikuwa mtu wa hasira sana. Na mimi kuhubiriwa wokovu Bwana Nuria ulichukua miaka 3.
Nikihubiriwa kila siku. Every single day. Miaka mingapi? Ananihubiria na tukimaliza ikifika jioni huyo mzee ni reverend. Malizana tukiachana na yeye, mimi ninaenda naingia club. Naendelea na maisha yangu. Kama ni Friday tayari miraa yangu ishafika kutoka Meru, ninaendelea kuchana. Unacheka nini Ramadhani? Nilikuwa nacheka. Kwa miaka 3 huyo mzee akawa ananihubiria kila nafasi akipata, tunakaa na yeye ananiambia mambo ya wokovu. Na sikuwa ninakataa, lakini sitaki. Akiniambia hili na mimi namwambia hili. Maana shida moja nimekwambia, enda for 1 Corinthians chapter 1 verse 18 and verse 19. Wasomi tuko na shida sana. Anasema ataenda kufanya wale ile hekima ya wenye kujua pumbavu. Mimi nilikuwa natumia akili zangu kubishana naye, yeye ananiambia mambo ya Biblia na Roho wa Mungu. Sasa wakati mmoja baada ya kuokoka akawa kuna